Jambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kikosi cha timu ya soka ya taifa Senegali kimewasili Karatu mkoani Arusha kwa ajili ya kushiriki michuano ya mataifa matatu ya CECAFA ambayo ni sehemu ya maandalizi kuelekea michuano ya CHAN itakayoanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu. Senegali baada ya kuwasili kesho itacheza dhidi ya Uganda The Cranes katika michuano hiyo kwenye uwanja wa Black Rhino mjini Karatu. Mwanamichezo wetu Kenneth Moses na taarifa ya kina.
Hatimaye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal tayari kwa maandalizi kuelekea CHAN kimekwisha wasili hapa Karatu mkoani Arusha, tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Uganda hapo kesho. Nyuma yangu ni kama ambavyo unaona wamewasili muda sio mrefu, na sasa wako tayari kwa ajili ya kwenda kufanya pitch filling ama kuona uwanja ambao watautumia kwenye mchezo hapo kesho na baadaye kukutana na Uganda. Lakini je, nini kinaendelea ama mambo yakoje? Muda huu tuzungumze na wale ambao kwa namna moja ama nyingine watatupa uhalisia wa kile ambacho kimeendelea mpaka kikosi hicho kuwasili hapa Karatu, hapa Arusha.
Tactically, we have a double objective.
Kiufundi tunayo malengo makubwa mawili katika mchezo wetu.
Objective for the game.
Pengine kesho kila mmoja atajionea vile ambavyo timu imejipanga, lakini kwa sasa tumekuwa tukiwatazama wapinzani wetu kupitia runinga.
Maybe tomorrow we will everybody will see something our team organized. But now is the television. I don't ask how tactical tomorrow, but everybody, Tanzanian people, he come to see the match, is very, very, very happy to come to see the match.
Hapa nasisitiza watu wote wakiwemo Watanzania wafike uwanjani kushuhudia mchezo. Malengo ya mchezo wetu ni kujiweka sawa kutokana na kwamba ligi ya Senegal ilimalizika hivi karibuni na sasa wachezaji wanao muda wa majuma mawili kufanyia kazi utimamu wa miili.
Our game, because the championnat of Senegal is finished 2 weeks later. The first is the physical condition, but now we do 2 week in to work on physical condition.
Tunashukuru Senegal ameshawasili mkoani Arusha wilayani Karatu, na tayari sasa hivi wanaelekea mazoezini kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wao wa kesho, na timu kwa ujumla imefika salama ikiwa na wachezaji wake wote 25 na viongozi 9. Na kwa hili kwa kuwasili kwa Senegali inaonyesha kwamba ratiba kesho itaendelea kama ilivyopangwa. Kesho kutakuwa kuna mchezo kati ya timu ya Senegali na timu ya Uganda. Na kubwa zaidi, kulikuwa kuna shauku kubwa sana ya mashabiki wa soka katika mkoa wa Arusha na nje ya Arusha kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini baada ya kuwasili kwa Senegali tumeshaona watu wamejiandaa sehemu mbalimbali kuwasili wilayani Karatu kwa ajili ya kuangalia mchezo wa kwanza wa Senegali na Uganda, na baada ya hapo mchezo utakaofuatia Senegali watacheza na timu ya Tanzania. Hii ni faraja kubwa sana kwa sisi watu wa Arusha kwa kuweza kupata timu hizi za taifa kubwa kucheza katika ukanda wetu huu wa kaskazini, na hii inaonekana kwamba heshima tuliopewa ya mwaka 2027 kuandaa mashindano ya AFCON kwamba tuko tayari, sababu tumeweza kuhosti mashindano haya maalumu ya CECAFA na kwa kipindi kifupi kwa timu kubwa kama Senegal kufika katika mkoa wetu wa Arusha. Hii ni dalili kubwa sana inayoonyesha kwamba hata AFCON tutaweza kuihosti vizuri katika mkoa wetu wa Arusha, ndani ya jiji la Arusha na viunga vyake kama wilaya ya Karatu ambayo ni wilaya ambayo yenye uwanja bora wa Black Rhino ambayo ni uwanja wa kimataifa katika nchi yetu ya Tanzania, na watu wengi wakifika pale kwenye uwanja wa Black Rhino wanaona uwekezaji mkubwa uliofanywa.
Wapishi wa bao pekee katika mchezo wa ufunguzi ambao ulizikutanisha Tanzania Taifa Stars na Uganda The Cranes, Faisal Salum Feitoto na Idi Selemani Nado wamezungumzia ushindani uliopo katika michuano hiyo ya CECAFA pamoja na ubora wa kambi ya Tanzania. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi kutoka Karatu huko Arusha amekuja na undani wa taarifa.
Black Rhino Karatu, na hii ni hatua mojawapo kwa Stars zinapoelekea katika mashindano ya Afrika CHAN ambayo yatahusisha waandaaji ambao ni mataifa matatu ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Soka sasa ipo katika ukanda wa Afrika Mashariki, na baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda kupitia katika mashindano haya ya CECAFA ambayo ni maandalizi kuelekea CHAN, imekuwa ni fursa hapa kuzungumza na wachezaji kuona mitazamo yao, wanaona vipi ushindi katika mitanange hii ya kirafiki inawapa hamasa gani kuelekea CHAN.
Karatu kuna baridi, lakini huku hatuko muda mrefu sana, kwa tunacheza mechi hizi mbili. Tutarudi Dar es Salaam kwenye alewa yetu ambayo tulioizoea, kwa sababu wote hapa ni watu ambao tunacheza ligi ya NBC, ni ligi yetu, kwa hali ya hewa yetu ikituona wenyewe inatujua kwamba wenyewe wamekuja.
Kwa hiyo mimi naamini huku kempu ni nzuri na tukirudi Dar tunaweza kumalizia maandalizi ambayo machache yaliyobaki.
Kama mchezaji nadhani tunafanya mazoezi kila siku. Sehemu ya ufungaji na walimu wanatufunza kila siku kufanya kufika katika box, kufanya utulivu. Lakini jana tumepata nafasi moja, tumefunga, tumekosa nafasi nyingi. Kwa hiyo bado tuko katika maandalizi. Tufanye vizuri ili kupata magoli mengi zaidi. Kambi ya Karatu ni nzuri, ni nzuri na hali ya hewa kidogo kuna ubaridi baridi, lakini ni nzuri. Tuna maandalizi mazuri ambayo tunajiandaa hapa ili kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya CHAN.
Ni CECAFA Three Nations Tournament ambapo yanafanyika hapa katika eneo la Black Rhino Karatu, na baada ya Taifa Stars kuingia na mguu mzuri katika mtanange wako wa kwanza dhidi ya Uganda, sasa itakuwa na kibarua kingine cha kujiuliza dhidi ya Senegal, na ni hapo Julai 27 mwaka huu, ni kuelekea CHAN 2024. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Karatu, Arusha.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha wamekuwa wepesi wa kuchangamkia fursa mbalimbali za kujipatia kipato. Ni wakati huu ambapo kunafanyika michuano hiyo ya CECAFA kwa nchi tatu kwenye uwanja wa Black Rhino. Kenneth Moses anarejea hapa na taarifa ya kina.
Nipo wilayani Karatu ambapo michuano ya CECAFA Four Nations Tournament inafanyika katika uwanja wa Black Rhino. Ni kilomita chache tu kutoka hapa ndipo ambapo uwanja huo upo, lakini nipo eneo la kama mita 100 hivi kutoka hoteli ambayo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimefikia. Lengo la kuwa hapa katikati ya mji huu wa Karatu muda huu ni kutaka kufahamu ujio wa michuano hii imekuwa fursa kiasi gani kwa wakazi wa Karatu.
Biashara tunafanya vizuri kwa sababu mkija kama nyie hivi, unajua mji wenyewe mnakuja na watu, si ndio? Unaona kama mama kama hawa hivi lazima mnaongesha hata mahindi. Hata sisi wenyewe tunapata nufaa kidogo. Hata to boda boda nao wanapata shughuli inakuwa vizuri.
Huwa si mnakujaga mwezi wa 5 mara kwa mara, ni huwa nawaona niko hapa, wanakuaga wateja wangu wazuri, huwa natamani muwe mnakuja mara kwa mara.
Upande wa biashara nao kumechangamka sana, tunanyoa vizuri, tunapata wateja, ugeni umekuwa mkubwa. Kwa ujumla bana, tunawashukuru sana. Pia tunashukuru na nyie Azam TV kututembelea.
Tuambie kama wana Karatu ni kwa namna gani mmenufaika na uwepo wa timu ya taifa hapa, lakini pia sio timu ya taifa pekee, michuano hii ambayo ni ya kimataifa inahusisha nchi zaidi ya moja ya CECAFA Four Nations Tournament, na nyinyi mmenufaika nayo vipi?
Kwanza niseme ni furaha kubwa kuikaribisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hapa Skylark Hotel katika maandalizi yao ya CHAN kuelekea haya mashindano yanayokuja hivi karibuni. Sasa kifupi niseme hii ni fursa. Ni fursa kwa wafanyabiashara, kwa wakazi na wanakaratu wote kwa ujumla. Nikimaanisha kwamba ni kila mmoja katika nafasi yake. Kuanzia mama ntilie, kuanzia boda boda, watu watalipa nauli kusafiri, wasafirishwe peleke uwanjani, uwanjani watauza vitu. Pengine mwenyewe Keni ulitoa hela, ulienda benki ukatoa pesa, benki pia watanufaika.
Panda bajaji.
Sawa sawa, mpaka inanifikia mimi hapa wa hoteli pia nitafanya manunuzi, nitafanya maandalizi sokoni. Kwa hiyo imemgusa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo niseme kwamba tuna furaha kubwa sana kama wafanyabiashara, na hii itakuwa ni chachu ya kimaendeleo, sio kiuchumi tu bali kitalii, kwa maana kwamba zimekuja timu nyingi, imekuja Senegal, ipo Uganda. Kwa hiyo niseme kwamba hii Karatu imekaa katikati, ni kama kitovu cha utalii, iko katikati ya Manyara, Tarangire na Ngorongoro. Kwa hiyo hata watalii watajua kwamba Karatu sio kwamba ni sehemu ya utalii pia, wana michezo pia, wana viwanja vizuri, wana mazingira mazuri ambayo yataweza kuamudu au kuwapa mazingira ya kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo niseme kwa kweli niwashukuru sana TFF kwa kuileta michuano hii, na ningependa iwe endelevu, kwani itatusaidia kukuza kwanza utalii, itatusaidia kutukuza sisi kiuchumi na pia kututangaza pia.
Ujio wa michuano ya CHAN umeleta fursa nyingi kwa Watanzania kutoka maeneo mbalimbali, kuanzia hapa Karatu ambapo maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea CHAN yamefanyika, na hata mikoa mingine ikiwemo Dar es Salaam ambapo sasa hivi shamra shamra kubwa ni kuelekea kwenye maandalizi ya michuano hii kuanzia Agosti 2 na kuendelea. Lakini kutoka hapa Karatu ambapo tumesikia wakazi wa wilaya hii ambao ni moja kati ya wilaya sita zinazounda mkoa wa Arusha wakizungumzia fursa mbalimbali na namna ambavyo wamenufaika na uwepo wa maandalizi ya michuano hii. Jina langu ni Kennedy Moses, Azam Sports.
Baadhi ya waandishi wa habari za michezo hapa nchini wamefurahishwa na kiwango cha Taifa Stars katika michuano hii ya CECAFA mataifa matatu ambayo inaendelea kule Karatu, Arusha. Waandishi hao wamesema michuano hiyo inayoshirikisha Tanzania, Uganda na Senegali ni muhimu kwa Taifa Stars kujiimarisha kuelekea fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN.
Stars kwa hatua tuliofika ni wazi kwamba tunaweza kucheza aina ya michezo ambapo kutokana na mpinzani wetu. Ndio maana unaona kwamba tuko tayari kwa vipindi vyote. Jana nimemsikiliza Hemed Morocco baada ya dakika 90 aliweka wazi kwamba wachezaji wake hali ya hewa kidogo ilikuwa changamoto. Of course Arusha kuna baridi zaidi, lakini unajua kwamba zimebaki siku chache kabla hawajaja Dar es Salaam, ambapo katika kiwanja cha Mkapa watakitumia kwa ajili ya michuano hiyo, na ni fursa nzuri kwao kwa sababu wanaofahamu zaidi uwanja wa nyumbani. Tutarajie kufanya makubwa zaidi, na naamini ni fursa pia kwa wachezaji wetu wa Kitanzania kujiuza zaidi, sio tu ndani, hata nje ya mipaka, kwa sababu hii michuano inatazamwa na Afrika nzima. Hii michuano dunia naangalia, wapo maagent ambao watajitokeza kuja katika ardhi yetu ya Tanzania, ardhi ya Kenya na ardhi ya Uganda.
Kwa Stars nilivyoitazama nimeona wachezaji performance nzuri, mtu kama Idinado kile ambacho alichokifanya kilichoishia kwenye mechi ya mwisho ndio amekuja kukifanya kwenye mchezo wa jana. Performance kwa wachezaji mmoja mmoja iko vizuri, unaona muunganiko. Nafikiri mwalimu hatopata shida sana, na ilikuwa nzuri zaidi kupata michezo ya nyumbani kwa sababu hali ya hewa ambayo umetoka nchi husika na hapa ambapo ulipofika tofauti. Kwa hiyo hii michezo inafanya waweze kurecover mapema.
Mimi naamini kwamba ni maandalizi mazuri ama mchezo mzuri kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo husika ambao sisi kama Tanzania tutakuwa wenyeji wa mashindano haya, na ufunguzi utafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 2 ya mwezi wa 8. Tuko hapa kwa ajili ya hamasa pia kuelekea kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo naamini ni maandalizi yatakuwa mazuri sana kwa upande wa timu yetu, na itakuwa ni nzuri sana kwa wachezaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiweka kwenye nafasi nzuri, lakini pia itakuwa ni maandalizi mazuri kwa upande wao kuelekea kwenye mashindano husika.
Ni baadhi ya waandishi wa habari za michezo hapa nchini wakizungumza kuelekea michuano ya CHAN, lakini kwanza kuigusia kile ambacho kinaendelea kule Karatu kwenye michuano ya CECAFA. Ni wasaa sasa wa kuungana na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Philip Nkini kulitazama hili kwa kina, kwa namna ambavyo mguu ambao Tanzania wameingia nao, jambo zuri. Senegali wamefika leo, kesho ni mwendelezo wa michuano hii, The Cranes na Senegali.
Yani, kwanza mechi ya kwanza ilikuwa mechi bora. Stars walionyesha kiwango kizuri na kwenye timu ambayo inajiandaa kwa mashindano nafikiri kilikuwa ni kiwango cha kuridhisha. Unajua timu kama Uganda ni timu bora unacheza nayo, na unapokuja pia kupata nafasi ya kucheza na timu kama Uganda zimebaki siku chache kabla ya mashindano, nafikiri kuna kitu kikubwa sana ambacho watakuwa wamejifunza. Uwepo wa Senegal kwenye mashindano nafikiri ndio grade ambayo ilikuwa inatakiwa, kwa sababu hata wakati huu kitu ambacho Stars walikuwa wanatakiwa kufanya ni kuomba mechi ya kirafiki na timu kama Senegal ambayo ingekuwa ngumu. Kwa hiyo kwenye mashindano haya nafikiri ni nafasi yao sasa ya kuonesha kile ambacho wanacho, na nafikiri ndio itakuwa mechi yao ya mwisho ya maandalizi kabla ya kwenda kwenye mashindano tarehe 2 Agosti.
Timu tatu kwa ratiba, manake kila mmoja anapata nafasi ya kucheza mechi mbili. Tanzania na Uganda tayari washacheza mechi yao ya kwanza, mechi za pili zinazofuata, na wakati huo pia Senegal naye atapata kipimo kizuri kupitia mechi hizo mbili.
Yaani ni kipimo kizuri, lakini ni kipimo kizuri zaidi kwetu. Kipimo kizuri kwa Tanzania, kipimo kizuri kwa Uganda pia, kwa sababu Senegal kwenye haya mashindano ni timu ya kiwango cha juu. Wameshachukua ubingwa, ni timu ambayo inaheshimika. Kukubali tu kuja kwenye haya mashindano nafikiri ni nafasi nzuri kwao ya kuwasaidia zaidi Taifa Stars, lakini kuwasaidia zaidi Uganda. Lakini nafasi hiyo hiyo hapo ni ya kuwaonesha Uganda na Taifa Stars ya kwamba tunaenda kwenye mashindano yenye grade gani. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia moja ya mechi ambayo mashabiki wengi watakuwa wanasubiri, watasubiri mechi ya Uganda na Senegal, lakini pia watasubiri sana mechi ya Taifa Stars na Senegal. Ni mechi ambayo itaonyesha picha halisi ya mashindano ya CHAN, kitu gani ambacho Tanzania wataenda kuvuna.
Tanzania bado haijafanya final selection ha? Natumai pia na wengineo mashindano labda akiwa amesalia karibia wiki, maana leo tunazungumza ni siku 10. Tutarajie aina ya kikosi ambacho kitacheza mechi inayofuata na Senegali, lakini pia hata kwa the Cranes wenyewe ambao wanacheza kesho kutakuwa kuna rotation za wachezaji.
Nafikiri itakuwa kama mechi ya kwanza ilivyoanza. Mechi ya kwanza nafikiri uliona wachezaji wengi ambao watu walikuwa wanatarajia wangeweza wakaanza, walianzia nje na baadaye wakaja wakaingia. Sasa hivi kwenye picha ya kawaida walimu tayari wana kikosi chao, wanajua kabisa kwamba tunaenda na wachezaji hawa, lakini kuna Kuna zile dakika za mwisho, kuna mtu anaweza akakushangaza kwenye dakika ya mwisho. Inawezekana mtu asiwe amekuonesha kwenye zile mechi ambazo Stars alicheza kule Misri, lakini akaja akakuonyesha kwenye mechi kubwa sasa dhidi ya Uganda au na mechi kubwa dhidi ya Senegal. Kwa hiyo nafikiri bado yani kuna nafasi ambayo ni room ndogo sana walimu wanao, lakini kwenye uhalisia tayari wanajua kwamba wanakwenda na squad gani kwenye mashindano mpaka sasa hivi.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru sana pia.
Naam, ni Philip Nkini huyo mchambuzi wetu wa masuala ya soka, lakini pia tutakuja kuangazia kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Huu ni Mshike Mshike, tarejea.
Haya ni maajabu.
Namna kama ambavyo nimekuambia, tukirejea tutakuja kuangazia kile ambacho kinaendelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linasema michuano hiyo CECAFA kwa mataifa matatu, Senegali ya wasili leo Karatu. Hii ni fursa kiasi gani kwa Afrika Mashariki kupata ladha ya ushindani wa soka la Afrika Magharibi? Tuanzie na ukurasa wetu wa Instagram. Christopher Sule anasema ni fursa kubwa kwa timu yetu ya taifa, itapata maandalizi mazuri kuelekea CHAN na itakuwa aibu ligi namba 4 kwa ubora Afrika ikishindwa kufika hata hatua ya 16 bora kwenye CHAN. Lakini Isaya Sambo anasema ladha ya ushindani lazima iwepo, kwani timu zetu za Afrika Mashariki zapata changamoto, mbinu na uzoefu mpya kutoka timu za Afrika Magharibi. Goligota Magabe anasema kiukweli ubingwa wa hii CECAFA ni wa Senegali, hii imeisha. Sema tu timu zetu zitapata ladha na kujifunza kutoka kwenye michuano hii. Mungu ibariki Tanzania na Afrika kwa ujumla. Natumai utakuwa umeelewa kile ambacho amekuwa amekimaanisha. Lakini kwenye kurasa zetu ama ukurasa wetu wa Facebook, Ambrose Joseph anasema ni fursa kubwa kwa timu za Afrika Mashariki kujiimarisha kiushindani kwa kukabiliana na timu yenye ubora kutoka Afrika Magharibi kama Senegali. Inasaidia pia kupima kiwango kabla ya CHAN 2024, kujiweka tayari kimbinu, kimwili na kisaikolojia. Hasni TZ ni kipimo kinachofaa kupimia timu zetu kuelekea mashindano ya CHAN. Kupitia Senegali tutajua wapi tupo imara na wapi turekebishe, japo pia watapata ladha ya timu za CECAFA, kwani sio zile za kupiga bao 3-0 tena. Lakini Hans wa Yanga, ni nani wa kumfunga Senegali hapa Afrika Mashariki? Hii ni kama ulisoma kitabu cha nani wa kumfunga paka kengele, ndio hiki sasa. Senegali wapo juu sana, watajipigia tu wanavyotaka. Wacha tusubiri kesho tuone mambo yatakuwaje. Tukikamilisha na ukurasa wetu wa X, Baba Sofi anasema kocha wa Taifa Stars apange kikosi full kwenye mashindano haya ili kuona wachezaji vizuri. Kujerwa yeye kutoka Bukoba amemalizia hivyo, lakini Nioi Kuria ni kipimo tosha kujua maana gani tumejitayarisha kwa kabili wapinzani wa level tofauti. Ni fursa pia, tumeona TZ ilivyocheza, imejua ni wapi irekebishe. Naam, tukushukuru sana kwa kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini kwengineko ni kufahamishe tu kwamba Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kushirikiana na kampuni za Golfin Ventures, Sunderland, Vodacom na benki ya NBC kwa pamoja wamezindua programu maalum iitwayo Moti ya kununua na kuuza jezi za timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kupitia mtandao. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango huo, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma amesisitiza Watanzania kuhakikisha wanavaa jezi na kuiunga mkono Taifa Stars.
Kwa uzoefu, kwa wale ambao hawajui, ni kwamba bidhaa hii ya jezi na biashara hii ni very complicated kwa sababu inaendana na muda, inaendana na wakati na inaendana na matarajio ya watu. Kwa kuweza kuzifikisha sokoni katika muda mwafaka na kupatikana, hilo ni moja mafanikio makubwa sana, lakini pia kwa quality.
Niombe Watanzania kwa kutumia nafasi hii tuweze kusapoti timu yetu ya taifa kwa kununua jezi, kuzisambaza jezi na kuacha kutumia jezi feki. Kwa hilo lazima niliongelee kwako Mheshimiwa Waziri kwa sababu upo. Jezi hizi zinatengenezwa kwa gharama, lakini uwekezaji huu ni uwekezaji wa gharama. Lakini pia pato linalopatikana ni pato, sio kwamba linaenda Sunderland, ni pato linasaidia kurevive hiyo timu yetu ya taifa na mahitaji yake. Kwa hiyo maana yake kama hakuna uwekezaji, maana yake hata uendeshaji unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo lazima tusii kwa Watanzania ambao wanafanya biashara ya fake. Hiyo kwa kweli tunakuomba Mheshimiwa Waziri utie nguvu kwa sehemu ya serikali.
Ningewaomba ndugu zangu wahamasishaji wote, wasemaji wa vilabu, wahamasishaji kwenye mtandao, tulibebe hili jambo. Hili ni jambo la kitaifa. Kuna nafasi zinatokea ndogo ndogo tu za sisi kuonyesha utaifa wetu na uzalendo wetu, na hii ni mojawapo. Ni nafasi nzuri, sio nafasi ya ambayo inakufanya utoke nje ya njia yako. Utakuwa unavaa jezi ya timu ya taifa na unaiongelea while you look cool. Kwa hivyo sioni kwa nini usilifanye. Lifanye kwa ajili ya nchi yako, na wewe uwe umefanya jambo moja hata dogo tu kwa ajili ya nchi hii.
Matawi zaidi ya 20 ya mashabiki wa Simba mkoani Mwanza yamethibitisha kusafiri pamoja na mashabiki wengine wa soka kuelekea Dar es Salaam kushuhudia ufunguzi wa michuano ya CHAN. Lakini kamati ya hamasa ya safari hiyo imesema watakaothibitishwa kusafiri ni wale tu ambao watakuwa na jezi za Taifa Stars, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha uzalendo kwa taifa lao.
Ni kwamba wanasimba kwa asilimia kubwa kutoka Mwanza mjini pamoja na wilaya za jirani wameweza kuhamasika kwa wingi, kwa sababu mpaka hivi sasa tuna takriban matawi 25 ambayo yako tayari kwa ajili ya kusafiri kwenda jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wamehamasika na tunahakikisha kwamba siku hiyo tunakuwa na bendera zetu ambazo pia zinaonyesha kabisa kwamba tumetoka katika jiji la Mwanza.
Watu wote tuendelee kuhamasishana na kukumbushana uzalendo, na miongoni mwa uzalendo ni kununua jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tumeweza kulipiwa kwenda na kurudi, sisi hatuwezi kushindwa kununua jezi hino tukavaa tukapendeza. Kwa hiyo tukutane Dar es Salaam kwenye mchezo wa ufunguzi tukiwa tumependeza. Kwa hiyo zoezi ni hilo kwa sasa, watu wanunue jezi, tukutane jijini Dar es Salaam.
Zikiwa zimesalia siku 10 kuanza kwa michuano ya CHAN, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya ametoa wito kwa Watanzania kuiunga mkono timu yao ya taifa Tanzania kwenye michuano hiyo. Nyambaya pia anasema michuano yote ya soka ya hapa Dar es Salaam imesitishwa kupisha CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu.
Imechaguliwa kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano. Ni jambo nzuri kwa nchi yetu na kwa taifa letu kote kwa ujumla, kwa mashindano kufanya kufunguliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mashindano mazuri, ni mazuri ambao mpaka dakika hii naona watu mbalimbali wameanza kuingia hapa Tanzania, na ni mechi ya ufunguzi inafanyika Benjamin Mkapa, ambao nadhani itakuwa ni siku nzuri kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kuunga timu yetu mkono ili tuweze kufanya vizuri katika mechi yetu ya kwanza na Burkina Faso. Naamini kwa maandalizi ambao walimu wamefanya, timu ya sasa hivi ipo vizuri, na jana wamecheza mechi pale Arusha, wameshinda Uganda 1-0. Kwa hiyo naamini timu yetu sasa hivi ipo tayari kwa ajili ya ufunguzi kwa mashindano ya CHAN.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Kariakoo Dar es Salaam Yusuf Yenga anasema michuano ya CHAN itafungua fursa za kibiashara hapa nchini kwa wafanyabiashara ambao wana jicho la pili pekee. Yenga amesema hayo wakati akizungumza na kipindi hiki.
Michezo ya mpira wa miguu, football, ni mchezo mkubwa sana duniani na wewe ni shahidi. Kila inapochezwa mashindano makubwa kama haya hukaribisha watu wengi sana, na business is people. If there is no people, hakuna biashara. Kwa hiyo wingi wa watu wanaokusanyika kuja kuangalia hiyo football, maana yake ndio hao ni wateja kwenye sehemu za biashara. Na nikwambie kitu, watu wengi wanaosafiri kwenda kuangalia mpira, anatoka nchini kwake anakuja kuangalia mpira sehemu nyingine, maana yake amejipanga, amesave money na anaweza akaspend. Na wako kwa sababu ya kuspend, kwa sababu football ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya starehe, ni sehemu ya watu kwenda kufurahi, na furaha it doesn't have a limit of spend. Kwa hiyo kwenye mambo hayo biashara utaona jinsi gani itakavyofunguka Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Michuano hii ya CHAN inafanyika Kenya, Uganda na Tanzania, na usisahau kwamba vikosi vyote vitatu hivi vinashiriki michuano hii kama nchi mwenyeji, lakini shinikizo kubwa ni kuziona zinashindana na sio kushiriki tu. Hapa Tanzania, baadhi ya mashabiki wa soka kutoka mkoani Tabora wenyewe wameonyesha imani kubwa kwa kikosi cha Taifa Stars kuelekea mchezo wake wa ufunguzi hiyo Agosti 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Burkina Faso.
Hatuna sababu ya kwenda tukiwa kama underdog, tunaenda kama timu ambayo inaweza kwenda kutoa upinzani, na sio kutoa upinzani, tunaweza tukafika mbali. Ukiangalia katika kundi tulionalo, tuko na Madagascar, tuko na Burkina Madagascar nafikiri na Burkina Faso na Afrika ya Kati. Ni timu ambazo nikizitizama naona tunazimudu.
Waige mfano wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kila alichokifanya.
Hata mkuu wa mkoa wetu wa Tabora najua atalifanya na yeye. Ninajua Chacha ni mtu na yeye ni mtu wa michezo. Nafikiri lilofanya mkuu wa mkoa kwamba ataandaa magari Mwanza kupeleka kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa, nafikiri Tabora tutalifanya. Na tuige, kuna mambo mazuri ya kuiga kama ile linalofanya mkuu wa mkoa wa Mwanza, tukaende tuishangilie timu yetu.
Kwenye maisha siku zote unapopambana lazima una tumaini la kushinda. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa tuweke nguvu sana kama Watanzania na kuhakikisha hivi kwenye mechi ambazo tunazokuwa tunashiriki sisi kama taifa, tuweke kipaumbele washabiki kwenda kujaza kwa ajili ya kutia hamasa katika uwanja na kuwapa nguvu wachezaji.
Tuachane na hayo ya CHAN, tugeukia sasa kwenye usiku wa vitasa ambapo Julai 26 mwaka huu pale katika viwanja vya Leaders tutashuhudia mapambano mbalimbali ya masumbwi. Miongoni mwa wale ambao watapanda ulingoni, Mfaume Mfaume bondia pamoja na Dennis Nkane ambaye pia yeye ni mchezaji wa Yanga, wanaeleza maandalizi yao wakisema wako tayari kuwakabili wapinzani wao katika usiku huo wa ngumi jiwe.
Ninachowaambia kwamba Team Knuckles na mashabiki zangu kwamba ukubwa wetu uendelee na ukubwa wetu siku zote sisi tunapokuwa na mapambano, sio mimi tu Mfaume Mfaume kwa sababu kutoka na kozi, hapana. Ni bondia yoyote ambaye anakuwa ametoka na kozi. Ukubwa wetu unaanzia kabla ya pambano. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia tarehe 25 siku ya kupima uzito, kisha hapo tuelekee tarehe 26 Leaders Club kuangalia Mfaume amekuja na kitu gani, kwa sababu ni muda mrefu watu wamenimiss, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri, watu wataenjoy burudani.
Maandalizi ni mazuri chini ya timu mzima ya Knuckles, lakini chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa kocha wetu Lamajaa. Kikubwa mimi nimejiandaa vizuri binafsi, lakini yote kwa yote, unajua unapozungumzia Knuckles unajua unazungumzia chuo cha ngumi Tanzania. Umeona, yani kama vile unavyoona FC Barcelona wanavyotoa vipaji vya mpira La Masia, basi na mimi hapa nipo Knuckles. Kwa hiyo kikubwa mimi nafundishwa namna gani ya huu mchezo katika sheria zake, na kikubwa mimi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba siku hiyo wapenzi wa Dar es Salaam, wapenzi wa Nkane, siku hiyo naamini wataenjoy, lakini yote kwa yote naamini kabisa kwamba mchezo upo nafasi yetu juu. Chacheza simu ya mganga na mizimu imekuja, mizimu inataka damu siku hiyo. Kwa hiyo Kibwana Shomari, popote ulipo, kaa ukijua umechezea simu ya mganga, umeichezea simu ya mganga, umeita mizimu, mizimu ishakuja. Siku hiyo mimi kazi yangu ni moja tu, ni kufuata damu, sina lolote.
Kwa upande mwingine, kambi ya Knuckles imesema ina uhakika mabondia wao wote ambao watapanda ulingoni wakiongozwa na Mfaume Mfaume pamoja na Dennis Nkane wanakwenda kupata ushindi kutokana na maandalizi ambao wanafanya mpaka sasa, kama inavyoeleza taarifa mwandishi wetu Idris Rajab.
Kubwa zaidi ni kuelekea katika usiku wa vitasa tarehe 26 pale Leaders Club. Moja ya bondia ambaye anaenda kupambana katika usiku huo wa ngumi jiwe ni Mfaume Mfaume kutoka Knuckles Camp, lakini pia Nkane pia ambaye yupo katika kambi ya Knuckles Camp akipigana dhidi ya Kibwana Shomari. Hawa ni mashabiki lakini pia ni wadau wa ngumi na viongozi hapa wapo kutokea kambi ya Knuckles Camp. Naenda kuzungumza nao wao maandalizi yao kwa maana bondia wao Mfaume Mfaume, lakini pia Nkane wamempokeaje hapa?
Shomari Kibwana tu ategemee tu kupigwa KO au knockout na Dennis Nkane.
Dennis Nkane bwana, tumempokea vizuri kwa sababu yeye mwenyewe anasema ana historia kubwa sana na Knuckles tangu miaka hiyo. Kwa hiyo alituomba atoke Knuckles, tukamchukua, tulikuwa naye kambi Kigoma, tumerudi naye sasa hivi tumekuja kumalizia kambi hapo juu juu. Kwa hiyo tunategemea yani atakuja kufanya vitu vizuri sana. Watanzania wakae mkao wa kula kwa muangalie Dennis Nkane yani. Ukiachana na soka kwenye ngumi sasa hivi tunakuja kumsurprise yani.
Bwana Mfaume vipi?
Da, Mfaume bwana ndio usiseme. Yaani sasa hivi tunakuja na moto mkubwa. Tunakuja kuwaonyesha Watanzania jinsi gani nani Knuckles ni dude kubwa sana kwenye boxing. Mfaume uko vizuri, tumejipanga vizuri. Watanzania wakae mkao wa kula kwa kumuona mapafu ya mbwa. Wale ambao wako mikoani wanunue vingamuzi vya Azam TV kwa ajili ya kumuona mapafu ya mbwa. Tunakuja kivingia na Knuckles team kama unavyojua tuna kazi mbovu.
Bwana tumempokea vizuri sana Nkane. Na isitoshe pia ana idea ya ngumi. Yule mtoto ana idea ya ngumi. Mimi naamini kabisa huyo mpinzani wake huyo Kibwana Shomari sidhani kama atamaliza raundi ambazo zitakazowekwa. Yuko vizuri sana yule mtoto.
Kijana wa nyumbani mwenyewe maandalizi yake anaendaje Mfaume?
Unaweza kuhusu habari ya Mfaume. Mfaume si ndio icon wetu. Yaani icon wa ngumi hapa Tanzania. Yaani hana shida japokuwa na muda mrefu wa kucheza pambano, lakini hata kaniambia wa Tanzania na wana masumbu yote Wakae kwa mkao wa kula. Kitu ambacho kitakachotokea pale sidhani kama kitu kutokea katika mchezo wa ngumi kwa hapa Tanzania. Kama alivyosema, kama alivyofanya mara ya kwanza kwa bondia fulani ambaye alikuwa Mtanzania aliyomfanya, na huyo ambaye anataka kuja atafanywa hivyo hivyo kama alivyofanya bondia wa Tanzania hapa. Nisingependa kumtajia jina.
Naam, hii ni Team Knuckles na kubwa zaidi ni kuelekea Leaders Club tarehe 26, kwa maana usiku wa ngumi jiwe pale Kitawaka. Main card ni Ibrahim Class dhidi ya Nasibu Ramadhani. Hawa ni Knuckles Camp ambao wao wapo timu Nkane, lakini pia bondia wao Mfaume Mfaume anapanda ulingoni. Kutokea hapa Mabibo jijini Dar es Salaam, mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Karibu kwa mara nyingine tena, huu ni MSHIKEMSHIKE. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Young Africans hiyo kupitia kwa meneja wake wa habari na mawasiliano Ali Kamwe imesema itaendelea kusajili na kutambulisha wachezaji wapya hadi mwishoni mwa mwezi huu ambapo nyota hao wataingia kambini. Tayari Young Africans imeteka kurasa za mitandao ya kijamii katika usajili wa wachezaji wake wale wa kigeni na wa Kitanzania.
Kipindi cha kutangaza wachezaji ambao wameondoka kwenye klabu yetu ambao mikataba yao imemalizika. Tuna kipindi pia cha kutangaza wachezaji ambao wameongeza mikataba. Tuna wachezaji ambao pia tumewatoa kwa mkopo, alafu mwisho tuna wachezaji ambao wameingia kwenye timu yetu. Tumeanza kutangaza wachezaji ambao wameongeza mikataba, tukianza na Mudathir Yahya Abbas ambaye ameongeza contract yake kutoka 2025 mpaka 2027. Lakini pia tumeshatambulisha wachezaji wapya wawili kwa maana ya Musa Bala Conte, lakini pia tumemtambulisha Offen Chikola kutoka Tabora United. Tunaendelea na zoezi hilo kwa maana ya siku ya leo, siku ya kesho, kesho kutwa, kwa sababu ratiba yetu inatuonyesha ikifika tarehe 31 tunatakiwa tumeshamaliza zoezi hili la kutambulisha wachezaji, na tarehe 1 wachezaji watakuwa wameingia kwa ajili ya check up za hapa na pale, na tuanze sasa pre-season yetu. Kisikia Pacome anahusishwa na tetesi za timu nyingine, maana yake ni mchezaji mzuri na wana appreciate. Ila kwa sasa watu wote ambao wanamhitaji Pacome, kitu pekee ambacho tunaweza kuwasaidia ni kopo la bleach. Watafute mchezaji wao yoyote wampake bleach, lakini Pacome Zouzoua mwenyewe sioni kama kuna timu Tanzania zaidi ya Young Africa anaweza akacheza. Ila kama kuna mtu anatamani kitu kingine cha Pacome, basi namba zangu zipo, njoo hata DM, oda kopo la bleach la Pacome, unaweza kwenda kuwapaka wachezaji wako na ukafurahia zile bleach na ukahisi tayari umeshampata Pacome Zouzoua.
Kwa upande mwingine, Ali Kamwe amewataka wanachama wa Yanga kuendelea kulipia ada za wanachama kupitia kampeni ya Tofali la Ubingwa ili kuendelea kuwapa nguvu viongozi katika suala zima la usajili.
Ubingwa, kampeni yetu inakwenda vizuri sana na wanachama wamekuwa wakinitumia message nyingi. Tulivyoanza tu kumtambulisha Bala Musa Conte akasema yes, hilo tofali la kwanza kubwa ambalo linaonyesha namna ambavyo viongozi wa klabu yetu mnafanya kazi yenu kwa weledi. Tumemtambulisha Offen Chikola, wamekiri kwamba tumechukua mchezaji mzaa mwenye kipaji kikubwa kwa nafasi ya winga. Kwa hiyo tunaendelea sasa na kusajili wachezaji, lakini pia wanachama naendelea kuwahimiza kama tulivyokubaliana kwamba Yanga yetu tunaijenga wenyewe, basi wakati wa kuijenga ndio huu. Hakuna wakati mwingine wa kuijenga Yanga bora zaidi ya huu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tuendelee kununua tofali la ubingwa, tulipie ada zetu za wanachama, klabu ipate misuli vizuri ya kiuchumi, alafu tuendelee kushusha matofali. La mwisho la kuambia wanayanga, liko tofali kubwa, liko tofali kubwa tutakwenda kulishusha, kwa maana ya wao wakiendelea na huu utaratibu kama sasa hivi wako nao wa kulipia ada zao wakanunua tofali ya ubingwa, uko usajili mkubwa ambao siku hiyo, siku tukiutambulisha, msije mkastaajabu ukakuta mtu ana mvi vizuri tu, mtu naheshimiana naye vizuri tu, akapita akakusalimia, shikamoo baba, shikamoo nani, ni kuchanganyikiwa huko. Kuna usajili tunakwenda kuufanya, ndugu zanguni wa Azam TV, kwa sababu nyie ni partners wetu, naombeni tuwe watulivu. Siku hiyo nitaomba siku nzima pale Azam Media, siku nzima asubuhi mpaka usiku, nielezee kuhusu hilo dili na ukubwa wa huyo mchezaji.
Upande wa pili huko, klabu ya Simba imevunja ukimya wakati huu wa usajili, ikiwatoa hofu mashabiki wake. Inasema inaendelea kusajili wachezaji ambao inawataka, kisha utafuata utambulisho wao. Lakini akizungumza na kipindi hiki, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmad Ali ameeleza namna wanavyoendelea kuwanasa nyota wapya na mikakati yao ilivyo kuelekea msimu mpya wa mashindano.
Jana tumesajili wachezaji wawili na leo tunamalizana na wachezaji wengine wawili. Kwa hiyo kwenye upande wa usajili tunakwenda vizuri sana. Hatujaanza tu kuwatangaza, lakini kuwasajili tumeshaanza kuwasajili na tuna timeline yetu ambayo ikifika tutaanza kufyatua mchezaji mmoja baada ya mwingine. Mashabiki wa Simba wala wasiwe na wasiwasi. Mashabiki wa Simba wala wasiwe na pressure ya kuuliza, yani wenyewe walale tu. Ukifika muda tutamgongea mmoja mmoja nyumbani kwake, tunamwambia muda wa kutangaza umefika. Ukimya wetu haumaanishi kwamba kazi haifanyiki. Ukiona maji ya bahari chini juu yametulia, haimaanishi huko chini samaki hawapitipiti. Maisha huko chini yanaendelea kama kawaida. Ukiona Simba huku juu haupati taarifa ya usajili, haimaanishi huko chini viongozi wetu hawafanyi usajili. Usajili unafanyika, na tena sio usajili wa kawaida, ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Asilimia kubwa wachezaji unaoona wanataja taja kwenye mitandao ni aina ya wachezaji ambao Simba tunadili nao, ni aina ya wachezaji ambao tunawahitaji kweli. Lakini tutafanya usajili alafu tutaacha nafasi kama mbili hivi ama tatu. Hizo ni maalum kwa ajili ya michuano ya CHAN. Tunataka tayari tumeshachukua scouting wetu wote, tunawaweka Kenya, Uganda pamoja na Zanzibar na hapa Tanzania bara kwa ajili ya kufuatilia michuano ya CHAN. Mchezaji tutakayemwona ni top player kwenye CHAN, naye tutaamka naye, fedha yake iko standby. Tukiridhishwa tu na mchezaji kwenye CHAN tunamchukua. Kwa hiyo kwenye swala la usajili, kusema kweli, safari hii tuko vizuri mno. Mashabiki wa Simba wala wasiwe na wasiwasi.
Wakati huo huo, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali anasema wanaingia kambini, lakini pia watazindua jezi zao mpya ambazo uzinduzi utafanyika mwezi Agosti.
Kambi tunatarajia mwishoni mwa mwezi huu wa saba tutaanza kambi. Tutaanzia kambi hapa hapa ndani kwa maana ya kuwakusanya wachezaji wetu wote, watakuja hapa nyumbani Tanzania. Tutaanza mazoezi mepesi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Baada ya hapo tutafly aidha kwenda kaskazini mwa Afrika ama kwenda Ulaya kwenda kupumzika huko na kufanya mazoezi makubwa kuelekea msimu unaofuata. Jezi itazinduliwa katikati ya mwezi wa 8. Kwa hiyo wala hakuna wasiwasi katika hilo. Mzabuni yuko China anapakia mizigo hivi sasa. Jezi itazinduliwa na kuanza kuuzwa katikati ya mwezi wa 8. Tunahofia kutoa taarifa nyingi za Simba hivi sasa kwa sababu ya CHAN. Tusije unajua uzuri ni kwamba Simba huwa inateka vyombo vya habari. Simba ni timu inayopendwa mno. Sasa tukisema tuache kuachia taarifa zetu hapa, tunaweza tukavuruga mambo mengi ambayo yametulia. Ndio maana unaona tunakwenda mdogo mdogo, tunaachia moja baada ya jingine.
Tuendelee kutazama masuala mazima ya usajili na kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026 pamoja na mashindano mengine. Kikosi cha Tabora United maarufu Nyuki wa Tabora nao wanaendelea na usajili. Mwandishi wetu Juma Kapipi kutoka mkoani Tabora amezungumza na mmiliki wa timu hiyo ili kufahamu ni wapi timu imefikia mpaka sasa katika masuala ya usajili wa wanandinga mbalimbali.
Tafsiri ni kwamba ukisikia mpaka na mkuu wa mkoa anasema subirini mtaona, na sisi tumesema subirini mtapata surprise, maanake uelewe kuna kitu kizito kipo hapo. Kwa wale wanaotukimbilia kimbiliaga waendelee kutukimbilia, wataona shughuli yake kitakachokuja kutokea. Kwa hiyo sisi tumejipanga na this time hatutanii. Kama season iliyopita tulikuwa nafasi ya 5, this time wajipange. Yaani Yanga, Simba, Azam, Singida wajipange. Sisi tunakuja na tuko vizuri sana kuliko jana. Wapo wachache ambao watabaki wa zamani na wengine wapya watakuja ili kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Yes. Kikubwa tu tumejipanga. Tumejipanga na kile ulichokiona msimu uliopita ni cha mtoto. Hiki sasa ndo cha kiutu uzima.
Tutarajie sura mpya.
Of course, yes. Lazima mtarajie. Tumepata Mdhamini ambaye anaitwa M4 Markets. Ni kampuni kubwa sana inajishughulisha na football nje ya ndani ya mipaka ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika.
Uongozi wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGML umeombwa kushirikiana kikamilifu na manispaa ya Geita ili waweke mipango ambayo itawezesha timu ya Geita Gold iliyoshuka daraja msimu wa 2023-2024 iweze kurejea tena katika ligi kuu kwenye msimu 2026-2027. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba, kama ambavyo anatueleza mwandishi wetu Esther Sumira.
Hashim Komba amewasilisha ombi hilo katika hafla ya uhitimishaji mashindano maalum ya michezo kwa shule za sekondari 40 zilizopo ndani ya manispaa ya Geita chini ya udhamini wa GGML, lengo likiwa ni kuhamasisha wanafunzi kusalia shule na kukomesha tatizo la utoro.
Wanageita wanaidai timu yao irudi ligi kuu. Nitumie nafasi hii kuwasihi sana. Usajili umeanza na mkurugenzi amekwisha anza usajili na timu yake. Hebu tushirikiane. Kipande ambacho kinahitaji mgodi kuweza kutoa fedha kuwezesha usajili, tusisite kufanya maamuzi kwa haraka.
Wazo la kufanya bonanza hilo la michezo mbalimbali ni kufuatia changamoto kubwa ya utoro kwa wanafunzi shuleni uliosababisha mdondoko wa kitaaluma katika manispaa ya Geita.
2023 mdondoko ulikuwa wanafunzi 759, kwa maana ya wavulana walikuwa 397 na wasichana 392.
Ulitoa maelekezo kwa halmashauri ya manispaa kwamba hatuwezi kuacha mdondoko uendelee kuwa ni kero inayovumilika, ni lazima tuutafutie tiba.
GGML imeguswa na udhamini wa bonanza hilo ili kufanikisha kampeni ya Tukutane Shuleni, Tujenge Kesho Iliyo Bora, ili kusaidia watoto kutimiza ndoto zao.
Tunaamini kuwa rasilimali yetu ya thamani zaidi haipo ardhini, ipo ndani ya vijana wetu, vijana ambao Tanzania inawatazama kwa matumaini ya kuja kuiongoza na kuiendeleza hapo baadaye.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Huu ni Mshike Mshike, tutarejea. Tumerejea na tunaendelea na taarifa zetu. Timu ya Buhanda Boda FC imeibuka bingwa wa michuano ya Main FM Cup ambayo inadhaminiwa na Azam Media na imekuwa ikitimua vumbi kwa takriban wiki 16. Jacob Ruvilo na taarifa ya kina.
Ni dakika 90 zilizotegua kitendawili cha nani mbabe wa ligi ya Main FM Cup 2025 ikiwa na timu 14 zilizoanza safari mwezi Mei. Ikabaki swali la nani atakuwa mbabe kati ya Bugaza Bodaboda na Buhanda Bodaboda ambao walitinga fainali.
Yote kwa yote, napenda kuwashukuru makocha wetu, benchi la ufundi kutuandaa kipindi chote hichi mpaka nafikia hatua ya leo kuweza kuibuka mabingwa.
Kila msimu naona kama yanaendelea kuwa mazuri zaidi.
Unajua, unapofanya hivi sio kwa faida tu ya media, unatengeneza vipaji, unawaleta watu pamoja, watu wachezaji wote wanakuwa kama ndugu. Ule muda wa kwenda kufanya vitu viovu nini unakuwa ni muda wanaukosa.
Mratibu wa shindano hili Pasco William anasema haikuwa burudani ya soka pekee bali elimu kwa makundi mbalimbali katika masuala mtambuka, kabla ya katibu tawala wilaya ya Kigoma Nzota Mganwa kuhitimisha kwa kugawa zawadi.
Semina hizo zimeweza kutoa elimu kuhusu mambo ya uwekezaji, imeweza kutoa elimu kuhusu mambo ya usalama barabarani.
Mshindi amepata fedha milioni 1.5, kikombe, medali na seti ya jezi, huku mshindi wa pili akipata milioni 1, medali na seti, na mshindi wa tatu ameibuka na 500,000, medali na jezi. Tukutane Main FM Cup msimu wa 2026. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Madenge FC imetupwa nje ya michuano ya Kilonga Cup ambayo imefungwa kwa maana ikifungwa na Kiduli FC magoli 2-0. Na mgeni rasmi katika mchezo huo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Shaibu Ndemanga. Amesema michuano hiyo inaibua vipaji pamoja na kuleta hamasa hasa kipindi hiki ambapo Tanzania, Kenya na Uganda inaandaa michuano ya CHAN.
Hapa kuna viongozi wengi tu wamekuja kuangalia mpira ambao wana vilabu ambavyo wanaweza kushauri vijana ambao wanaweza kuchukuliwa wakaenda kusaidia kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo niwaombe klabu zote ambazo zimejisajili zije zishiriki na wasikate tamaa. Lakini la pili ni waombe wana Bagamoyo. Bagamoyo yetu sio kubwa sana, ni kaeneo kadogo, lakini ni kaeneo ambako kana eka eka, kana shamra shamra. Hii ni sehemu pia ya kuja kuwaunga mkono vijana wetu, wajitokeze kwa wingi wana Bagamoyo na watu wengine ambao wako katika maeneo yanayozunguka Bagamoyo waje kuangalia vipaji hivi vya vijana wetu. La furaha hii. Mimi nimekaa hapa kwa siku ya leo, nimejikuta hata muda hautoshi, yani mpaka dakika 90 nimeona kama dakika 30 tu.
Timu 8 kati ya 12 ikiwemo wenyeji Tanga Uwasa, Zura, Land Water pamoja na Dawasa ambazo zinashiriki michuano ya Maji Cup zimetinga robo fainali ya michuano hiyo inayofanyika mkoani Tanga. Mariam Shedafa na taarifa ya kina.
Matokeo ambayo tumepata leo yametupa motisha kwa mechi ambazo tumebaki nazo, mechi ya Dawasa na Mbeya. Hatukupata matokeo mazuri mechi na Shinyanga, kwa hiyo kidogo alitu lose hope. Kwa hiyo tukaona ili tuweze kwenda tuweze ku maintain kuweza kuchukua ubingwa huu wa mashindano, lazima tushinde mechi ya leo ili tuweze kujiweka vizuri katika mashindano.
Mchezo ulikuwa mgumu afu mrahisi, lakini twashukuru Mungu tumeshinda pale 48 kwa 41.
Mimi nimesikitishwa binafsi, waamuzi kwa upande wangu hawajachezesha mpira haki na wabadilike, kwa sababu haya mashindano kila mtu katuma kikombe kutoka kwenye mamlaka yake. Hatukatai kufungwa kupo, lakini tukifungwa kihalali tunashukuru, lakini tukifungwa kwa kuonewa tunaumia.
Tunasema kwenye michezo malalamiko yakosekani, lakini kwa nia ya kujenga na sisi tunayapokea, tunayafanyia kazi na mechi zinazokuja malalamiko yatakuwa hakuna.
Nyota wa tennis Venus Williams amemshinda mchezaji namba 35 kwa ubora duniani Peyton Stearns kwa seti mbili ambazo ni 6-3 na 6-4 na kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kushinda mchezo wa mashindano tangu Martina Navratilova alipofanya hivyo miaka 21 iliyopita. Ramadhan Goda na taarifa ya kina.
Venus Williams alionyesha kiwango bora katika mchezo huo wa mchezaji mmoja mmoja baada ya kurejea hapo jana na kumuondosha Peyton kwa seti mfululizo. Kwa kumfunga Marekani mwenzie huyo akiwa na umri wa miaka 45, Williams amevunja rekodi ya kuwa mchezaji mkubwa zaidi kupata ushindi wa mechi ya WTA iliyokuwa inashikiliwa na Navratilova aliyofanya hivyo mwaka 2004 kwenye michuano ya Wimbledon. Williams alirejea uwanjani Jumatatu akiwa na Hailey Baptiste na kupata ushindi kwenye mchezo wa wachezaji wawili wawili kabla ya kunyakua ushindi huo binafsi. Mshindi huyo mara saba wa Grand Slam alianza vibaya kwenye mchezo huo dhidi ya Stearns, lakini akaweza kuimarika na kushinda kwa seti mfululizo na anatajwa miongoni mwa wanaopewa nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri katika michuano hiyo ya wazi ya Marekani. Mchezo unaofuata kwa Williams utakuwa ni dhidi ya Mpoland namba 5 kwa ubora Magdalena Frech katika mchezo unaotegemewa kuwa na mvuto na ushindani wa kipekee.
Naam, kama ambavyo awali tulikuambia, Young Africans inaendelea kuteka kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii wakati huo wa usajili, lakini sasa ajira mpya ni rasmi kupitia akaunti yake ya mitandao ya kijamii. Young Africans imemtangaza Romain Folz, raia wa Ufaransa, kuwa kocha wake mkuu, kwa maana hiyo akiwa anachukua nafasi ya Miloud Hamdi ambaye aliipa Yanga ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la CRDB Bank, lakini sasa ametimkia zake huko Ismailia ya Misri. Romain mwenye umri wa miaka 35, kocha kijana kabisa huyo, akiwa amezaliwa Juni 28 mwaka 1990 mpaka anajiunga na Yanga anakuwa amefanya kazi kama kocha msaidizi wa Masandawana Mamelodi Sundowns. Haya, turejee kuangazia kile ambacho kinaendelea katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa wanawake. Wenyeji Morocco inaungana na Nigeria katika fainali hizo za WAFCON 2024 ambapo mtanange huo utachezwa Julai 26. Usisahau wenyeji Morocco wamekata tiketi kwa kucheza hiyo fainali baada ya kuitoa Ghana kwa mikwaju ya penati dakika 120 zikimalizika kwa sare ya 1-1. Usisahau zilianzia 90 kisha zikaongezwa 30 baada ya mikwaju ya penati ikaamua, lakini wanacheza na Nigeria ambao wameitoa Afrika Kusini, mabingwa watetezi Banyana Banyana katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza wakipata ushindi wa magoli 2-1. Kama ambavyo nimekuambia, Mchezo wa fainali ni Jumamosi tarehe 26. Siku hiyo pia usisahau kwenye kisimbuzi cha Azam TV kuna burudani nyingi tu, lakini utashuhudia mtanange huo Nigeria dhidi ya Morocco. Je, wenyeji Morocco kombe litasalia ama litaondoka kuelekea Nigeria? Takuja kufahamu hapo. Lakini kwa nukta hiyo ndio tumehitimisha Mshike Mshike. Kama kawaida, nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Kikosi cha Senegali kimewasili Karatu mkoani Arusha na kesho kupepetana na Uganda michuano ya CECAFA. Mfaume Dennis Nkane watamba kufanya vizuri katika usiku wa vitasa Julai 26 viwanja vya Leaders. Na nusu fainali ya pili ya kombe la Ulaya kwa wanawake kuchezwa usiku huu, Ujerumani na Hispania zikiwania kutinga fainali. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki tunasema asante na usiku mwema.